501. Game shot. Now our doubt zetu zote zimekuwa cleared. Sasa tumejua nani kigogo, nani king wa Kenya na Afrika. So kwa hao wachezaji we wish them all the best. Ile mchezo tumeona, ukiona mtu akikata 157 na mimi najaribia kupima jicho yangu inauma. Kwa hivyo hawa watu nimeona ya kwamba ni wakali. So sisi tunataka kufanya haraka because of protocol, na kwa sababu ya hiyo tuseme kwanza tumeshukuru KDA kwa sababu ya kuendesha huo mchezo na hakuna malalamiko. So we tuna congratulate them. Tume congratulate wale watu ambao wamekuwa hapa ambao wameorganize. Pili, tumeshukuru wale ambao wameunda hii venue na tumeona ni venue mzuri ambayo inaweza chezewa ulimwengu wote. So we thank Jacaranda for all what they have done. Kwa hivyo mimi na ya mwisho ni kushukuru hawa wachezaji. Wachezaji hawa hii kwa sababu ni ya Kenya mzima, wametoka mbali na kufika wapi? Hapa. So sisi yetu ni kuwatakia kila la heri, na I know after Wachiuri na Munyua wameenda, huyo mwingine ni wewe. So wewe ndiye Mungu amegoja, na wewe pia ujue Mungu anafanya nini? Agoje. It's only that ambao unaweza enda ng'ambo hata kama hujui kuongea Kiingereza, wanakutafutia mtu wa kutafsiri. It's only that unaweza valia t-shirt ambayo unalipwa. It's only in that unaweza enda pahali na hujaita watu wa kukushangilia, wanakushangilia. So with those few remarks, mimi ningependa kuita, tunataka kumalizia na our CEO wa sport. Niite Komen useme jambo moja, alafu uite Kibushia naye atuitie sport officer ili tuweze kukamilisha, tuweze kwenda. I wish you all the best. Hawa wachezaji vile mmenifurahisha. Hata mimi nimeona ya kwamba I'm headed somewhere. Hata ukiwa na jicho chogo, you can still make it to the world podium.
Thank you, Mheshimiwa. Ladies and gentlemen, good evening. 501, 501, game shot. Mimi sitaki kuchukua muda mrefu. Mine is just to say pongezi to all of you wale ambao wameparticipate, na nishukuru wale ambao walifika finali. Pongezi to the ladies na of course pongezi to Wachiuri na Bwana Munyua. Nafikiria sisi wote tumeenjoy hiyo final. It was a very entertaining match. Na on behalf of the county government of Nakuru, Bwana Wachiuri, you've made us proud as Nakuru. Mlikuwa mnasema mnataka tujue nani ndio kusema. Munyua, wewe umecheza huko international. Leo tunasema officially, Wachiuri, you are in that league. Panda ndege, enda utuwakilishe. We have seen ligi yako iko juu. Kama unaanza kukatia kule 160, hapana kuja kutusumbua hapa. Wacha sisi tuanzie hapa. Cheza Nairobi and beyond and make us proud. To the organizers of this wonderful sport. Sisi tukiwa kama county government ya Nakuru tumeona kuna potential hapa. We are ready to engage anytime ukituongelesha mapema. Tulikuwa hapa na chairman wa budget and tayari amekubali ya kwamba they will put this into their budget in the next financial year. Sitaki kuwachosha na mambo mengi. Ladies and gentlemen, good evening. Kuna muungwana hapa alikuwa nafikiria match official, akaniambia ya kwamba amelipa awekewe mita ya maji na hana. Nimwambie kesho asubuhi saa 3 ingia ofisi ya Nawasco, enda kwa technical manager, anakungoja upatiwe mita ya maji. Thank you very much.
Haya, tupigieni yeye makofi mazuri. Sasa tunamkaribisha yule CEO ambaye milango ilibidi ibomolewe kwa kaunti ili aweze kuingia.
Anaitwa Kibusia na akaudiwa kiti chake rasmi. Kibusia.
Asante sana mheshimiwa. Itifaki zote zikitambulika, itifaki zote zikiheshimika. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni vile mmesikia, mimi naitwa Joseph Kibusia na mimi ni Chief Officer wa Public Service Management hapa Nakuru County. Na hata siku ya leo hata mimi nimefurahi sana. Nimejua jambo moja, 501 game shot. Simunipigie hata makofi. Hiyo maneno Mheshimiwa Mariamu sikuwa najua, lakini nimejua siku ya leo na nimefurahia sana game. Hata nimeamua kwa nyumba nitanunua hii kitu ndio nichezage. Ndio hata mimi nikuje nijumuike na nyinyi ili hata mimi niende nje, si ndio? Mimi sijaipanda ndege kwenda outside, naendaga tu Mombasa hapa. So natumai hata mimi next time nitakuja hapa. So sitaki kuvuta sana, niko na mheshimiwa wetu hapa wa sports, na hata mimi nashukuru sana Madam Governor na First Gentleman wetu Bwana Mburu kwa kusaidia, wamechip in kwa hii maneno. Nilikuwa siku ya kwanza tukianza, jana peke yake ndio sikukuja kwa sababu ya mambo ambayo hayangewezekana. Siku ya leo nimefaulu kufika. So mimi nimefurahia hii game sana. Na nimerealize kumbe tunajuaga mchezo zingine za nje, lakini kumbe kuna za nyumba ndani. Nimeona hii si ni tamu sana. Simujipigie makofi jameni. So hata mimi nimejaribu kutafuta hiyo shimo ya katikati sijaweza. Lakini nafikiriaga mimi ni sharpshooter kwa kila kitu, lakini hapa haijanipeleka vizuri. So itabidi nirudie hii. Hizo zingine mimi hupita vizuri, lakini hii haijanipeleka vizuri. So bila kupoteza muda, nataka kukaribisha makofi kwa Josh ambaye ni chief officer wetu.
Josh, sio kumesemekana ya kwamba utaingia hapa kwa njia mzuri, na tuseme ya kwamba sisi tumeshukuru Sam Mburu aende aambiwe ya kwamba wachezaji wamefurahi, na ya mwisho aambiwe ya kwamba tuna hao wachezaji wawili ambao wanaenda ng'ambo. Nimesema hivyo kwa sababu runiga imekuja. Hao ahakikishe ya kwamba, na kwa sababu Sam Mburu mimi najua ya kwamba ni mtu mungwana, hao watu wanataka ticket. Ni kweli si kweli? Hao watu kwenda, nilisema ya kwamba kwenda ng'ambo hauwezi enda kwa baisikeli. Kwa hivyo inataka tiketi ya nini? Ya ndege. Wakipewa hiyo tiketi ni vibaya? Si ni vizuri? Alafu tukasema ya kwamba mtu anapoenda kucheza kwa niaba ya taifa anahitaji akiacha kwake asiambiwe ya kwamba bibi hakula na watoto wamefukuzwa. Kwa hivyo tunauliza, kwa sababu ni mara yetu ya kwanza ya pili kupeleka hawa watu, serikali nayo iingize mkono, na tumeuliza na uweke hivyo kwa sababu athletics imepewa pesa na wanaendaga, wanachukuliwa, watu wanaenda wote. Hawa tunasema ya kwamba watakapokuwa wanaenda, serikali iingize nini? Tuko sawa? Na tuseme ya kwamba waziri ahakikishe ya kwamba hawa watu wanakula vizuri, wanacheza vizuri na familia zao zimekuwa catered for. Na president, kwa sababu najua ya kwamba anasikiza. Hii TV ni kubwa. Hii TV najua president unaangalia na umeona hiyo mchezo ambao ulikuwa hapa. Kama hukuwa hiyo clip tutakutumia baadaye. Lakini hawa watu hakikisha kwamba pesa umeweka wapi? Hapo. Na mwisho president, kwa sababu unatusikia na Mvurya unatusikia, darts imekuwa kubwa. Dart nao mtu akiwa dart anakuwa celeb. Nimeona mpaka Munyua amebadilisha walking style. So na nimeona amebadilisha angle ya kutembea, sasa anatembea na an academic angle. Kwa hivyo president, what I want to do, I wish to tell you ni kwamba kwa KDA iwekewe budget ili mchezo kama huu tuwe tunapata pesa kutoka kwa serikali. Yule ambaye ana shida hapa awe anapata zaidi ya 150,000 per win. Kwa hivyo sisi mambo hiyo ikifanyika sitashukuru. Kwa hivyo mimi yangu sitaki kusema mengi, namkaribisha daktari ambaye huwa anatibu macho ili watu waweze kuona 60 na 50 burai, na anatibu macho ili watu waweze kuona Bullseye na pia waweze kucheza 180. Lakini huyu daktari ambaye hutibu watu wanapiga 180, yeye hata ikifika PH hamalizagi.
Thank you, thank you. Mheshimiwa Josh, mimi nakujua. Ninaomba mimi naongea peke yangu. Mheshimiwa Josh, mimi namjua. Na mheshimu kwa sababu ni rafiki yangu wa karibu, tumejuana miaka mingi. Na najua Mheshimiwa Josh hawezi enda mahali kupeana closing remarks kama hajadance. Ndio maana nilimwambia akae chini, mimi namjua. Hawezi tembea hapa. DJ, mwekee ngoma. Nakujua. Ndio huyo. Sawa. DJ, DJ, thank you. Sijui kama wewe unashoot ile mshale ya Mheshimiwa Kibosia. Utatuambia. Thank you.
Thank you. 5-1. Game shot. Asante sana. Mimi naitwa Josh ama Francis Njoroge. Hizo ndio majina ambazo ziko kwa kipande. Na mimi nimefurahi sana. Mimi ni former MCA London Ward. Na hapa mahali penye tuko ni London. Mnajua hapa ni London? Na nimefurahi sana. This is my first time kuona hii mchezo. Kama nimeconcentrate vizuri kwa sababu tulikuwa hapa juzi na ofisi ya First Gentleman Sam Mburu, na mimi nikiwa pia nimetumwa na gavana wetu Susan Kihika kukuja kusupport hii game. Na tumefaulu. Tulitumwa vizuri sana na nikaambiwa nikuje nihakikishe hii tournament imeenda vizuri, na mimi nashukuru sana kwa sababu nyinyi pia mmeshikilia hii tournament na imeenda vizuri sana. To our finalist David Munyua na Wachiuri, tumefurahi sana. Tunawaona kwa ma TV lakini tumeshare stage na hao watu wa Nakuru wamefurahi sana. Si mmefurahi kuona watu ambao wamecheza international games na ndio wako hapa wanacheza na sisi, wamemotivate timu zetu zote hapa za Nakuru. Kwa hivyo Nakuru branch na timu zote ambazo ziko Nakuru, tunaomba sasa mchukue motivation kutoka hapo. Na mimi najua sasa darts kutoka hapa itaendelea kushine. Mimi mnaona tayari nimeacquire my arrows. Si mnaona? Na niko tayari kugonga bullseye. Nimekuwa nikigonga hapo kando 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 kando, lakini sasa niko tayari kugonga bullseye. Juzi wakati tulikuwa hapa nilisema pia nataka kutrain hii game na nikuwe pro, hata mimi mnione kwa TV nikicheza, na niko sure nitafanya vizuri sasa. So tumeshukuru sana kwa niaba ya governor wetu wa Nakuru County, Madam Susan Kihika, ambaye alikuwa speaker mimi nikiwa MCA, na nyinyi mkamchagua senator na mmemchagua sasa governor, na ofisi ya First Gentleman Sam Mburu. Tumesema ni asante sana kwa hii game. Na nikirudi nitaambia madam na niambie First Gentleman vile mmefurahi. Si nimeona hii game imekuwa mzuri? Na tulikuwa hapa na chairman wa budget na waheshimiwa wengine, na nafikiri maybe Gatuso atakuja wakati tunaendelea. Alikuwa hapa MCA wa London. Mwenye si hakunishinda, aliniiba kura. Alikuwa hapa na tunafanya kazi na yeye vizuri sana. Na wacha nipeane apology yake. Angekuwa hapa na ameshinda na sisi, lakini akaenda mahali ingine. Kwa hivyo bado ni mtu wetu. Na mimi najua kabla maybe tujamaliza atakuwa hapa, tupeane na yeye zawadi. Tunafanya kazi pamoja. Na tumeongea na waheshimiwa wote, tumesema tunataka tu promote darts na other games from mashinani. Tuanzie kwa ward, tukikuja all the way to the county level, national level and international level. Na nashukuru sana MCA wa hapa wakishirikiana na governor, na mliona walipeana dartboard 18, na nafikiri Simon anaweza attest to that.
Si, wacha ya juzi, kuna ingine kitambo kidogo, si saizi. Yes. So tunataka tuendelee hivyo, tuendelee kupromote darts na sasa tuanze tournament. Sasa tumepeana dartboard, si ndio? Lakini sasa tunahitaji kufanya tournament. So very soon mtaona tunaanza, kuna supplementary inakuja, wale MCAs tumeongea nao wameweka pesa kidogo ya other sports na pia darts iko hapo ndani. Tukimaliza hapo, kama ni Naivasha inacheza tournament yake, finalist wanakuja Nakuru, hata wanaona vile Nakuru inakaa, si ndio? Tunaanza kuexpose. So mimi nashukuru sana kwa hayo machache na mengi tu. Mimi ningeomba hivi, Nakuru tumezoea kupatia governor one term, tulipatia KM hivyo, tukapatia Lee. Sasa mi naomba governor, kwa sababu mnaona vile anashikilia na amepatia watu kama sisi kazi, ili tukuje watu wenye tuko ground na nyinyi. Tutawaelezea tu mpaka watasikia, mtashika tu laini. Mimi ningeomba hivi, huyo ni yeye peke yake kama ni aje? Yes, huyo ni yeye peke yake, na mimi najua mambo itakuwa mzuri. Nataka tuseme hivi. Nataka tuseme hivi. Nataka tuseme hivi. Unajua ile shida iko, watu wanaongea juu ya gari hivi, lakini huku mashinani mambo ingine. So mimi nataka niseme hivi. Governor ametupatia environment mzuri ya kazi, na governor amepatia watu kazi ambao mnajua watu wanaelewa sports. Kwa zile serikali zingine hamukuona mtu wa sports ama CEO ama CC wanakuja hapa, tunakaa na nyinyi. Sisi ni watu ya ground na governor ametupatia kazi. Ningewaomba hivi, najua sasa next year kutakuwa mambo ingine, mshikilie Governor Susan Kihika kwa uchaguzi ambayo inakuja. Mshikilie Governor Susan Kihika kwa sababu yeye anapenda watu na yeye ndiye amefanya tukue hapa. Na wale wengine wenye wanasema wanasimama hatujaona hapa. Iko mtu mwingine mmeona? Si kuna watu wengi wanasimama viti? Wako wapi? Si tukuje kwanza tuone ile kazi utafanya ukichaguliwa. Kwa nini unataka kuchaguliwa huko ndio ufanye kazi? Governor wetu ametupatia environment mzuri. Tumekuwa hapa, wafanyikazi wetu kama akina engineer, akina daktari, tunawapeleka wanacheza games huko mbali, wanakuja na vikombe, Nakuru County inakuwa proud. So hiyo ya siasa tutakuja kunyoroshana baadaye. Siasa bado tujaanza, na sisi pia ni wanasiasa, tutakuja tufanye siasa. Simbarikiwe sana. Asanteni sana. So nataka nikaribishe Engineer Kariuki ambaye nimemuona hapa kutoka juzi na leo bado namuona hapa, na daktari na wengine na nyinyi wote ambao mmekuja kushabikia. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante.
501
Hiyo mambo ni mbwekse.
501 501. Wacheni tufanye vile huwa tunafanya. Si mnajua sisi ni watu wa factorials, eh? Fa? Yes, wacha tufanye factorials zetu. Prepare your hands. If you are not going to make this dart a fun page, we are not going anywhere. Huyu kijana ametufungua macho, ametufungulia na ameamua hii game itakuwa inawatchiwa na watu wote. Mimi nataka tumpigie Simon makofi akikuja hapa atumalizie, atuambie kama atusalimie tu. I like his mind, he's doing it the way we should do. Imagine tulikuwa hapa na wengine wako US na wanatuwatch saa hizi as we are talking. Thank you so much.
501 game shots darts. Asante sana, asante sana chairman. Mimi nimefurahi sana. In fact, I don't have the words za ku describe how I feel right now. I don't have the words. Hii game ni ya kwanza kwa hii ukumbi na we were not sure kwanza kama itakuwa successful. Turn up imekuwa so nice, games zimekuwa vizuri. Ukiangalia hapo averages za these tournaments are amazing, amazing. So I want first of all kila mtu tu aji appreciate for now. DJ na utusaidia. We are so blessed and so grateful. Hii game ni ya kwanza hapa. Sasa ime set bar so high, hata naanza kufikiria the next one Itakuwaje hapa? So we are grateful sana. My thanks kwanza goes to KDA National Office. Wapigieni makofi kwanza. KDA National Office wenye wako hapa tafadhali wasimame. Wasimame, wasimame. KDA National Office wako wapi? Wewe chairman unakuwaga mahali pote. Wapi Omariba? Thank you very much. Kuria, thank you very much. Kipchumba, wapi, wapi, wapi? Thank you, thank you, thank you very much. This game imefungua hii ukumbi na I want hii ikuwe bar that we always aim at tukiita game wapi? Hapa Showground. So we are grateful for KDA for bringing this game hapa. We are also grateful for KDA Nakuru. Watu wa KDA Nakuru wako wapi? Wainue mkono. Karoga, Daktari Pascal, Njeru, my chairman over here. You guys are amazing. Na tukiendelea kufanya kazi na nyinyi hii design tutaenda mbali sana. Collaboration hiyo ya KDA National Office, KDA branch hapa na Jacaranda Darts Club, hiyo itakuwa a movement you guys should watch for. Tutakuwa na games mingi sana kwa hii ukumbi na we are happy kabisa. To our winners and finalists, the finest players wa hii Kenya, David Wachiuri na Dave, no, Peter Wachiuri na David Munyua. Let us give it up for them, brother. Those guys wamefanya hii game iko international. Those guys ndio wamefanya hata sisi tukuwe inspired kuunda an international stadium kama hii. You guys are amazing na God bless you, na mkienda huko majumu wagonge kabisa. Sawa. So we are grateful for you two guys, na Mungu aendelee kuwabariki. Yeah, na these guys are your fans. Ndio maana hawa watu wako hapa, they are happy kuwa watch. My challenge now is to Jacaranda Darts players and Nakuru Darts players as a whole. Nakuru has 18 clubs. We have so many players. I hope hii yote imewa inspire. The next player anaenda PDC pia tunaweza taka akuwe ametoka wapi? Hapa hii Nakuru yetu bana. So we want you to take some inspiration from these two guys. Na nyinyi muinue game yenyu. Hapa Jacaranda Darts Club, we are here to support you. We are here to make sure mumepata those pathways za international darts, regional darts na hata local darts. So you guys should feel privileged that we have had a good tournament. Now we are looking forward to having even more tournaments. So mimi nimeenjoy sana sana sana. From Friday, wale watu walikuwa hapa for the dinner, from jana wale watu hapa walikuwa for day one. Sisi tunashukuru sana. Lastly, before niketi pia, I would want to appreciate the county government of Nakuru na the office of the first gentleman. Hao watu are amazing. Let us kwanza clap for them kwanza. Wapigieni makofi vizuri bwana. Ile makofi ya chairman inaitwaje? What? Factorio. Factorio. So wale watu wa national, no, county government na the office of the first gentleman, nataka tuwapatie 5 factorials za chairman wetu. So let us start. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 1. Thank you so, so much. You guys are amazing. You guys are amazing. Na nikimalizia pia ningependa kutambua the contribution ya MCA wa Naivasha ambaye pia ni a darts player wetu wa Maria. Wa Maria ametusaidia sana, si ndio? All of you wameona the contribution wa Maria amekuwa akifanya to this darts fraternity. Asante sana Mhesh.
Na uendelee kututetea hivyo. Right now I will sleep a happy man knowing that umetutetea ya kutosha. So thank you very much. So mimi chairman, sina maneno mengine ya kusema apart from ningependa kutambua director, co-director wa hapa. By the way, nisahau kujiintroduce vizuri. My name is Simon Muhia, wenye wanijui vizuri. Hapa ni nyumbani, this place tunaita home, together with my good friend Kinyanjui. Wapi makofi ya kwanza Kinyanjui? Kinyanjui kwanza simama. Ndio huyo hapo. Ndio huyo. Sasa akawa mkubwa. Wacha akuja maliza. Hawezi amka tukua kidogo kidogo. Wacha niwapeni story. All this dream unaona hapa ni dream yangu na huyu friend yangu ambaye anaitwa Kinyanjui. Kuna base yetu moja aliintroduce kwa hii game I think 2019 kwa pub fulani hapa tu Milimani. So wakati tulijua kuicheza we fell in love with it na tukaanza kuileta kwa biashara zetu. Na since then imekuwa ndio our main focus, na sisi tunaenda mbali na tunaomba muendelee kutusupport hivyo. Tumefurahi sana. Me, I'm amazed today. Na before niketi na ningependa pia waambie one or two three things na aendelee kuwakaribisha hapa na tuambie maybe the future ya hii hall, the future of Jacaranda Showground, na kwa nini tulihamisha hii game from the other Jacaranda pale Kolen. So wapi makofi ya Peter Kinyanjui?
Habari zenu? 501 Game Shot. Asanteni sana. Nyinyi ni watu wetu na tunawapenda sana. Munatusupportigi hata tukiwa na board mbili. Me, I can remember the first game we did with you people. We did with two boards. Today we are doing number 25. Asanteni sana watu wa Nakuru kwa kutushikilia. Secondly, I want to recognize the office ya Nakuru County. Tumewatafuta, tumewatafuta, lakini Mungu atakuja. At least you can see what we do. We organize these games, we play, we support these players. Sometimes or later tutakuja kuwa na a successful players from Nakuru. All other branches, hata Nairobi mumetufunza kucheza. Our players will be resilient. Watang'ang'ana na nyinyi na tutakuja kushine. Na we would like to encourage hata nyinyi mkienda kwenu Nairobi, watu wa Kisumu, watu wa wherever you come from, encourage your government to support the sports. It's not complicated. We can all do the same thing na tushinde. Nakuru hatujapoteza sana na si ngumu, tumepambana na tunaelekea mahali the right place sooner or later, na tunawashukuru sana kwa kushirikianaga na sisi na this simple politics ama ya michezo michezo isitusumbue because we have an objective. We want to produce the best, na pia nyinyi work hard to give us your best. These things now, these things, watu wa darts mnajua tuko na profession na tuko na hii amateur. Hatutakuwa kwa amateur for so long. Kindly let us upgrade to professionalism, and it's something we can afford, and if we cannot afford, our people will support us. They can support Players to get into these things so that to progress professionally, because our standards iko sawa kabisa. Asanteni sana na musikiage mkikuja hapa Jacaranda Showground, hapa ni mahali tutafanya mambo ya ajabu, si ndio? Mkikuwa na kazi mutuletee sports, any indoor sports, any activity, uwanja iko sawa. Mahali tumewakosea leo, kama labda service haikuwa mzuri, tutaendelea tukirekebisha na mtusaidie ni wapi tunapotea, lakini hii ingine, this a hall where we can always consider you. Kwanza nyinyi watu wa darts tutapea discount karibu 50% ya hii hall. Asanteni sana.
Wow, a man of few words and very very heavy words. Ndio? Mimi nataka tumlete huyu wagwan, wapigiwe makofi wakitoka. Salimiana, salimiana, salimiana. Toka, toka, toka. Salimiwa kama uko na pesa yako kwa WhatsApp, salimiwa. Toka haraka haraka. Toka, asante sana Ndongo wetu. Aya, Ndongo toka. Kimbia huko nje nitakupata hapo. Asanti. Hawa wanaume kila mmoja anapewa 1500 Kenya shillings. Wewe fanya haraka. Rali. Asante. Hagi haraka. Aya. Ah, nice one. Nice one. Nataka kumuita mheshimiwa wetu, Mheshimiwa wa Maria, kuja hapo utusaidie kupeana. Joseph Kibunja. Where is Joseph Kibunja? Kenneth Kurui from prisons. Wycliffe Omariba akuje hapa. Silas Shikundi. Kimbia kimbia hapa Shikundi. Paul Ogeto from Stima. Asante sana Ogeto. David Gaido from Stima na Charles Njuguna from Stima. Kila mmoja anaenda nyumbani na 3000. Eh? 2000 Kenya shillings. Tunaanza na Kahuria 1. Huu ni Kahuria 1. Kamera iko wapi? Huyo ni Kahuria 1, mpatie pesa yake. Asante. Joseph Kibunja ni nani? Aya, niko na Kibunja. Aya. Aya. Kenneth Kurui. Kenneth Kurui from Stima, asante sana. Wycliffe Omariba. Wycliffe Omariba 2000. Tuko na Silas Shikundi all the way from Western. Thank you so much.
Ya Kibunja ni wewe unachukua umtumie, ni wa Mai Mahiu.
Sawa. Tuko na Paul Ogeto. Huyu mwanaume anapigaga wanaita mpaka ananistua. Asante sana. Tuko na David Gaido. Wewe kijana rudi nyuma, ni mzee anakuja. David Gaido. Asante sana. Na tuko na Charles Njuguna. Tuko na Charles Njuguna. Asante sana. Mary Jenga. Mary Jenga all the way from this is our veteran. Hii ni ya Kibunja. Chukua tu, chukua Waithaka Ndongo ndio hao. Tuko na Aaron and Samuel. Aaron and Samuel. Wow, congratulations. Asanteni sana. Tuko na Shikundi and Koech. Shikundi and Nicholas Koech. Timu kubwa, timu ya Chambers. Wagwan. Tuko na Lee na Mabei. Who is taking Lee and Mabei? Aya, leta hiyo. Lee and Mabei, andika hapo. Aya, alafu tuko na Marwa and Mili. Marwa and Mili, thank you so much. Alafu tuko na mzee wa kazi na kijana wetu Charles Njuguna. Wapatie, kujeni hapa kwa kamera. Asante. Hapa kuna mtu hajachukua. Wewe shika, mtaangalia. Not. Why not? Alafu tuko na Sami Jamba all the way from Chambers goes home with 3000 Kenya shillings. Tuko na Samuel Gadhura, mzee wa kazi. Asante. 3000 Kenya shillings. Where is our senior PRO from Nakuru? Hey, amerogwa. Ashagongwa kwa kitu sahi. Sawa. OS, chukulia huyo mtu. Huyo ni Pascal Wanjara. Ashagongwa na nyuki. Mahali tuko hapo.
Mimi nataka Director Komen kuja unisaidie kupeana hii zawadi. 5 to 8 doubles. Aya, you can take a leave. Thank you so much, Bwana Tony. Asante. Director, utatusaidia kupatiana hawa wanaume doubles. Hiyo double, kila double inapata 4,000 Kenya shillings courtesy of the governor and the host. That is Kipchumba Dominic. Kipchumba and Dominic wako wapi? Tuko na Kibichi and Kipchumba. Hizi Kipchumba zitaniharibu nini? Nitajiuma ulimi na hizi Kipchumba. Alafu tuko na Felix Mora nende Pascal Wanjara. Tuko na Boni Babu mwenyewe nende Kimutai. Kimutai yako wapi hawa vijana? Hawa vijana, simama pande ile, simama pande ile. One by one, one by one, tunafanya hii kitu in order. Tunaanza na Kipchumba na Dominic. Kipchumba and Dominic, 4,000 Kenya shillings. Wagwan. Asante, asante. Kama kamera ishaenda, let's go. Asante. Tuko na Kibichi na Kipchumba. Hizi Kipchumba hizi. Sawa tu. Mungu anawaona. Aya, tuko na hao. Alafu tuko na kijana wetu Boni Babu Nende Kimutai. Our future is here. Wewe ako wapi Wachiuri? Our future is here. Look at our future. Wagwan. Hey, we plant there. And then we have Felix Mwaura and Pascal Wanjara. Apigiwe Pascal Wanjara makofi. That guy really tried. And asante sana, director. Thank you so much. Our lady Njoki, number 3 and 4. Ekeno and Jonathan. Wapigiwe makofi hawa watu. Usicheze na hiyo vijana. Jonathan and Ekeno. And we also have Gaido David and Kiwili. These guys from Stima. Where are they, those guys? Wakuje. Kila team hapo inagongwa 6,000 Kenya shillings. Bwana CEO, this is a guy that you gave us for the first time to teach your Kwenda County. This guy went for the first time to our county, intercounties. Na hiyo siku ndio tulianza kumfunza darts. And now he's here flying our... Huyu ni kijana wetu wako kwa finance. Kujeni hapa mbele. Ekeno, Ekeno kaa nyuma, wewe utahagiwa wa mwisho. Nataka upigwe hug. Aya, David Gaitho na Kiwiri. Patiweni kakitu mtu. Asante. Asante, hiyo ni timu yetu ya Stima. God bless you so much. And now we have our son and Jonathan Wagwan. Wagwan. Apigiwe makofi kijana yetu from Royal Darts Club. 6,000 Kenya shillings. Wagwan. Wagwan. And now I wish to bring ladies 3 and 4. Mr. Songok, come help me here. Songok.
501 501. Unajua Nakuru is the heartbeat of darts in this country. Mnakubaliana hiyo? Stima, we have made history. One, Peter Wachiuri akiqualify kwenda the first international assignment alikuwa mchezaji wa Stima. Lakini kuna watu hapa wamenyemelewa wanasema ni yao. David Munyua amequalify akichezea Blue Zebras. Kweli ama sio kweli? Kwa hivyo nani yako anafaa kusherekewa hapa? Stima ni darts katika Kenya. Stima inatawala East Africa, imetawala Africa, all the national trophies. Ukikuja kwa carpet ya Stima ikuwa mingi. Sasa hii ni kama tumewachilia tu, at least hata Nakuru washinde moja. We are planning also to come back. Nakuru and Stima tulikuwa na partnership under Jacaranda, kazi ambayo Kinyanjui anafanya. I think there has never been any sponsored tournament ambayo ilikuwa na nusu milioni kama hiyo. Kama kuna darts Kenya imefanywa, Waseme sasa. Sisi ndio tulikuwa wa kwanza tuweke prize money in any tournament katika Jamhuri ya Kenya. Alafu tukakuwa na issue kidogo, tuka pull down. Sponsor wangu amekuwa akiniuliza kwani darts ilikufa? Lakini when engineer alipoingia KDA, hata roho yetu kama stima ikarudi.
Pigeni makofi.
This guy is among the people ambaye roho yetu tunajua that is in safe hands. Kwa hivyo mchezo kubwa tuanzia Nakuru. Kinyanjui, thank you for this hall. I think Kenya Open nafikiri inafaa kuja hapa. We have enough venue, we have enough environment. Ile ingine tulikuwa saa hii tungekuwa tumewekea muziki mpaka huwezi hata sikia tunafanya ni. Kwa hivyo hii ni mchezo wa darts. Kwa hivyo Stima will be back. Wacha niende nione kama tutatafuta pesa kidogo, lakini hiyo lazima ikuje Nakuru. Hakuna mahali ingine katika Kenya inachezewa. Mungu awabariki.
Hey, nusu milioni inakuja Nakuru. Pigeni wagwan. Asante sana Bwana Songok. I remember that day. And now these guys wanapatiwa oh, these are the ladies that went up to the position number 3. This lady is a future of Nakuru na Kenya. Allow me to call Jacinta Njoroge. Nataka muangalie hii height. Alafu muangalie hizo miaka. Alafu Ekeno bado uko single. Wewe Ekeno, wewe ni kama umerogo. Where is Ekeno? I wish hata ningekuita hapo upeane hii ndio hata uombe namba. Haya, huyo ni wa stima and Jacinta, we have seen this lady grow from scratch. Asanti Jacinta ameenda nyumbani na 3000 na tuko na another lady moto kubwa from Chambers. Kila mahali stima iko unasikia Chambers. Stima Chambers. Stima Chambers. Stima. Allow me to call this lady Nancy. Nancy Mwange. Wagwan. Wagwan. Stima. Huyu ni moto ya kuotea mbali. You should not joke. Ah, wow. Wow. So tuko namba? Number 3 and 4. Na kwa sababu ya hiyo I want to call Kinyanjui. Mtu aliona ukipigwa, hakuna mtu anadanganywa leo. Sio mimi nilipigwa, ni wewe. Sasa tunapeana zote, shika zote. Number 3 and 4. Number 3 and 4. Amen. Number 3 and 4. Amen. Kila mmoja anaenda nyumbani na 6,000. Nikuja hapa. Asante watu wangu wa kamera. Muniweke mpaka Amerika. Mtu yangu. Muniweke Amerika. Ndio hata CEO aone naendaga Amerika nikiwa hapo. Aya, Simon Kipchumba. Mpigieni Simon Kipchumba makofi. Hiyo ndio risasi yetu ilikuwa imebaki. Tulikuwa na risasi mbili za Nakuru. Mungu akaona tufike hapo. It is okay. Na kijana yetu all the way from Rumuruti, kijana ya Nduthi, a person from Jacaranda, Felix Kirwa. Kirwa, usijali. Hawa wanaume wanaona hapa, tutakuja kuwaralua. Hata Biblia inasema wana wa Israeli wakati walitoka huko wakaona maji, Mungu akawaambia hawa watu hutawaona tena. Na mimi nawaambia hawa kina David na Wachiuri tutawalima kila siku. 501. Haya, tunawapatia 6,000 kila mmoja hapa. Nataka kumuita Awasio Kibusia. Ametoka. Awasio Kibusia. Kibusia ni kama ametoka. Aya, wacha niite CEO wetu sasa, Bwana Njoroge. Asante. Njoroge, kuja tu tusaidie as we finalize this two. Njoroge atatusaidia kupeana mpaka zishe. Kwa hivyo tunaenda number 2. Ladies. And this lady come all the way from Nyeri. Allow me to invite this lady from Nyeri, Regina Nyaga. Mpigieni Regina Nyaga makofi. Regina Nyaga makofi, na CEO wetu akifika Niambiwe hapa. Regina Nyaga. Wewe, leta ya Regina. Asio, this lady is going home with 5,000 Kenya shillings. Mpigeni makofi. Aya, hiyo ni ya Regina. Ata represent Kibusha. Ah, nice. Then just hold there. Nataka Agnes. Agnes Cherotich. Number 2. Oh, number 2 men. Hey, tunaendaga na order huku kwetu. Sijui ni nini leo. Mimi nataka tu men. Men, doubles. Oh, doubles, yes. Director nisaidie kupeana hii doubles. Tumekuwa na doubles hapa ya number 2. Na tuko na mtu anaitwa, nisomeeni hapa ndugu yangu. Number 2 finalist David Gaido na Ronald Kiwiri. Ako wapi? Wako wapi? Hapana, Rob. Si ni Rob? Doubles. Wewe ndio umenis. Hapa doubles ambao wako number 2 ni Rob na Ordugani. Wako wapi hawa watu? Hata jina sikuwa najua kutamka. Director wetu utatusaidia, sio kuja tu hapa kidogo. Tatumalizia finals. Aya, wapigiwe makofi hawa walikuwa number 2. Aya, asante sana. Wanaenda nyumbani na 10,000 Kenya shillings. Asante, asante. Director simama tu hapo. Nisaidie kupeana hii prize. Sijui kama sio amekuja, akikuja niambiwe. But kaa hapo tu director nikuitie number 2. Number 2 men. Hey, runners up. Aki, when I grow up, I want to be number 2. Help me. This guy alifungua macho ya the whole world that Kenya we can still do. Allow me to call David. David, hii jina hata nikiongea nashindwa ni kama nitaisema yote. Number 2, our second number. Kwa nini sawa? I will ongea na Simon alete. Aya, David Munyua, pigieni David Munyua makofi. Nao leo watu lazima watii. Why not? Why not? Wapigiwe makofi. Asante. Hey, oh, hey, hey, hey. Hapo. Hapo. Hey. Hey, asante. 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 Shh. Wagwan. Asante DJ. That guy is going home with a cool money. 11,000 Kenya shillings. Asante sana director. Allow me now to call the finals. Weka muziki hapo yoyote ya kikale itawaka. Rudi nyuma ukuje ukiimba. Hey, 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 shika hii. 9,000. Hey, hey. Hey, hey, hey. Iyenyo. Aya. Chapa muziki, ongeza volume, ongeza volume. Hey, Cherotich. That's my brother. Yeah. All the way from Nairobi, LDU. Hey, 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 hey. Hey, hey. Aya, DJ. Asante sana Madam Cherotich. Tunakuheshimu sana. Tunakuona kwa TV za ADG, za Sirwa, za National. When we grow up, we want to have your height.
Asante. Ameenda nyumbani na 9,000 Kenya shillings. Wow. And now, doubles. Iko na Gadhura, eh. Iko na Gadhura. Nilikuwa nafikiri yule kitu mwingine wao. Hey, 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 hey. Asante DJ, DJ. Asante. Tunawaheshimu sana Bwana Wachiuri na King David. Why not? Continue shining, continue flying our flag high, na mjue Nakuru is the epitome of darts. Every time mkiwa hapo, mnaingia hapa, tunapiga hii game. That team is going home with Kenya shillings 15,000 Kenya shillings. Wapigiwe makofi. Ebu ona mahali sio amejiweka sasa. Na hata hawezi niita kwa sababu ya picha. Sawa tu. Asante.
Wachiuri ni fire, si fire. Wachiuri ni fire, si fire.
Ndio hii pesa, ndio hii pesa wapatie. Ndio hii, patia pesa. Manengererie indo ciao. Saa hii tu nikimaliza. Iko na nani? Iko na Gadhura. Atanirudishia, nitamwekea saa hii. Make a quick vote of thanks to R Studio. Alpha Studio. Alpha Studio, mmefanya kazi smart. And I also want to say thank you to the DJ. Thank you so much. Na kijana wetu wa kazi, Babu mwenyewe, tunampongeza Kimtai. Where is Vincent Kimtai? Thank you so much, our Gen Z, for doing a good job. Allow me to say this. Hii game hatuachi. Kama unataka kucheza game, chukua mishahara tukutane kwa board. 501 501. DJ, tupatie muziki tukimalizia.